Kulingana na takwimu za hivi punde kutoka tume ya kukabiliana na ufisadi humu nchini, wito wa Rais Kenyatta wa kukabiliana na ufisadi umeanza kufua dafu baada ya kutwaliwa kwa fedha za mali iliyokuwa imefichwa ugaibuni.
Towards the end of the commission of the financial year of 2018-2019, about 10 restraining court orders restricting transfer and disposal of various properties worth approximately 2.9 billion was done. In line with Article 159 of the Constitution, the Commission has developed a policy on what we call alternative dispute resolution.
Akiongea wakati wa kongamano la kuadhimisha maadhimisho ya tatu ya siku ya kukabiliana na ufisadi barani Afrika, afisa mkuu wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini Twalib Mbarak alisema kuwa licha ya mali hiyo kutwaliwa na kurejeshwa nchini, shughuli hiyo inakumbwa na changamoto nyingi.
So asset recovery cases generally require tracing beyond domestic borders, and this becomes a very big challenge. We have to do a lot of what you call the mutual legal assistance. We face different sort of challenges, language barriers, different protocols with the different countries.
Waliohudhuria kongamano hilo walitoa wito kwa hatua madhubuti kuchukuliwa dhidi ya wahusika katika juhudi za kukabiliana na uovu huo, akiongeza kuwa kwa sasa sheria dhidi ya uovu huo ni hafifu.
We can also realign our taxation system such that through the lifestyle, if somebody cannot explain the jump in the assets, if they don't, the difference is taxable at 75% or whatever percentage. Now, if they refuse to pay that, if you refuse, and if we do investigate you, you are going to be given 30 years. There's no question about that.
This includes legislation that requires the identification of beneficial owners of companies doing business in Africa. Second, develop an African database of public information on companies charged and penalized for corruption.
Kwa sasa tume hiyo inasema kwamba inataka ushirikiano zaidi na wadau wengine katika juhudi za kuangamiza kero la ufisadi.
We have enhanced a multi-agency approach in the discharge of our mandate, where we partner with other law enforcement and security agencies for effective information and the implementation of our various mandates.